Vipi hali ya mke wangu dokta?
Of course hali ya mkeo kidogo kuna shida ama tatizo lilotokea.
Ndio.
Labda hivi siku za karibuni, kwani kama jana kuna kinywaji alichotumia, sijui umempa nini, labda kama wewe.
Sidhani dokta, maana jana mimi sikuwepo nyumbani, lakini kwa bahati mbaya nilivyorudi alikuwa anaumwa, sasa akawa anatapika sana, ikabidi nimchukue nimlete hospitalini. Kwa hiyo sikujua alitumia kitu gani au chakula gani.
Oh, sawa sawa. Sasa katika uchunguzi na taratibu tulizokuwa tunakifanya,
Ndio.
imegundulika kwamba kuna baadhi ya kinywaji alichokitumia kilikuwa na poison ndani yake.
Ndio.
Hivyo basi katika hivyo vipimo tulivyopima, imegundulika kwamba mkeo alikuwa na ujauzito wa wiki 2.
Ndio. Wow, ujauzito eh?
Lakini
Ndio.
pamoja na hayo tumejaribu sana kupambana na uhai wa mkeo, lakini bado isivyokuwa bahati, Mungu kapanga la kwake, na ninavyoongea hivi mkeo hatupo naye.
Msimamo, msimamo.
Dokta, hebu unasema kina uhalisia kweli?
Uhalisia upo, siwezi nikatoa taarifa ambazo ni za kushtukiza kama hizi, hususan katika uhai wa mtu hatuwezi tukatoa taarifa kama hiyo. Kwa hiyo ninachokiongea namaanisha, na ninavyosema hivi, hili ni swala la Mungu amepanga, hatuna namna, tunabidi tukabiliane na hayo.
Sio kweli.
Ngoja, hebu tulia kwanza ndugu wangu.
Bro, sio kweli.
Usipanic.
Bro, sio kweli. Dokta.
Please, nakuomba usipanic.
Mke wangu mimi alikuwa mzima.
Ah ah.
Unaniambiaje dokta mke wangu amefariki?
Sikiliza.
Usipanic kaka.
Dokta, bro, sio kweli.
Ngoja nisikilize. Huyu ni daktari.
No bro, sio kweli bro.
Daktari, nashukuru na majibu yako.
Bro, sio.
Kama hebu sikiliza mdogo wangu.
Bro, sio mke wangu bro. Blaza, mke wangu bro.
Hebu tulia kwanza, tulia panic.
Bro.
Hebu kwanza. Daktari, twende kwanza nyumbani ukapone.
Bro, sio mke wangu bro.
Yani dhoruba, fitina, dharau, matusi, namtupia, namtupia, hadi kwa waganga namuendea kutafuta madawa ili niachane naye, ili niachane naye. Mitihani, kejeli, dharau, fedheha, namtupia.
Vipi, mbona nitaita usikii watu mkuu kama kuna msiba huko?
Semaje? Msiba?
Mwanangu Asia kafa mwanangu.
Ah. Asia huyu, sasa mbona si hapa sio kwao?
Mamake mdogo na John alihamia hapa juzi. Kwa hiyo msiba ulimkutia hapa.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa sikia. Mimi hapa nilikuwa nimepita tu kwa jamshimshi zangu. Unajua mission tena town mwanangu. Pita zangu tu na mishimshi zangu ila kwa hapo tena siwezi kupita. Mabwana nende zangu hivi nipandishe zangu juu nikafusi rudi mwanangu.
Kiukweli mimi mwenyewe hapa huwezi ukaniacha. Kaa vipi tuondoke wote?
Ndio mwanangu. Sema
Mwanangu. Hapa mimi
Wadogo zangu vipi?
kama kawaida.
Fresh tu bro.
Vipi, mmetoka wapi?
Tumetoka msibani. Tunampata Asia yule mweupe mweupe yule.
Asia udogo hapo juu?
Huyo yule mweupe mweupe kafariki yule.
Sasa yaani mimi mwenyewe mnaponiona hivi nimetoka huko hospitali. Na kwenda kwa mdogo wangu John hapo nikajua hali yake kwa sababu si mnajua shemeji yangu amefariki.
Amefariki?
Ndio, amefariki.
Au ndo maana Eliza amekimbia? Au ni yule mganga yule? Dawa zake zina sumu nini?
Wewe unasemaje wewe?
Hapana tu bro. Huyu achana naye, huyu unajua kuna muda mwezi mchanga kwa hiyo zina misi.
Ah, mwanangu, kwa hiyo mimi mwezi mchanga sio?
Asa unajionaje mdogo wangu?
Mimi dishi langu bovu.
Unajiona mzima?
Acha dharau.
Okay, sawa. Acha mimi nifike kwa John. Nikipata saa nimuone mazingira yake na kuaje, basi tutawasiliana wakati mwingine, au sio?
Poa bro. Poa. Naona twende tuondoke.
Baridi. Poa mjomba. Samahani kwanza, sikia, si msibani tumelia sana. Mimi hapa nilipo kolangu limekauka. Tia hata jelo basi nikachukue maji ba.
Sasa mdogo wangu, tupo kwenye matatizo, nataka kuongeza matatizo. Hebu nenda kwanza, tutawasiliana wakati mwingine.
Acha hizo babu.
Tuondoke bwana.
Yaani anashindwa kuniongea hata jelo.
Hivi bro, mbona wingi ndani?
Maisha ya nyuma hapa yalikuwa ni mazuri sana kwangu, lakini leo kila napoona hii nyumba nahisi maumivu sana ndani ya moyo wangu. Sijui hata nifanyeje bro. Elewa kwamba nahisi maumivu sana ndani ya moyo wangu. Mke wangu nilikuwa nampenda sana kiasi kwamba sijui niseme nini. Yaani naona kabisa hii nyumba sifai kabisa kuishi hapa. Bro, nikwambie kitu.
Yo.
Wakati natoka hapa mlango wangu ulikuwa wazi, wala sikufunga. Bro, naomba unisaidie kwenda kunichukulia baadhi ya nguo pale ndani ya chumba changu. Ukiingia hivi kipo mkono wa kushoto kwako bro. Kisha utaniletea nihamie kule kwenye nyumba yangu nyingine. Hapa naona siwezi kuishi kabisa, kwa sababu nahisi kama nitakuwa namuona ni kila sehemu. Nahisi kama nitakuwa namuona wakati muda huo simuoni. Sasa bro, naomba nisaidie kwa hilo bro.
Hamna shida, pole sana.
Mganga, habari?
Safi, kwema utokapo.
Uko sio kwema mganga. Mganga, samahani. Mimi kuna kipindi ndaga kwa mganga na binti yangu. Tukapatiwa dawa. Lakini cha ajabu baada ya kutumia zile dawa, yule binti kafariki.
Abakoro kweli muranyigwa mwana wenu ndapambana mjini. Kweli Mungu tata wendokera gento bantu bane ranyigwa. Ah! Acha. Acha kabisa. Dada, mwanao alipewa dawa akamwekea mwanao wa kiume, lakini yeye akaenda kumwekea mkwe wako. Sio hivyo tu, ndio chanzo cha huyo dada kufariki. Na sio dada tu, tunavyoongea mka mwana wako aishafariki.
Yesu wangu.
Msimamo, msimamo, msimamo.
Mchagua ni mimi si nyie, ninaishi naye ni mie. Kwa nini chokochoko mlete nyie? Hata kama ni mgomba ni wangu mie, nimekubaliana na hali. Kwa nini usumbufu mlete nyie? Nilimpenda mwenyewe kwa akili zangu timamu, sikushauriwa na mtu yeyote, nilimwona anafaa. Ila kwa nini chokochoko mlete nyie? Kana kwamba nimeoa ili yawe wenu nyie. Ama kweli nimeamini kikulacho kiko nguoni mwako, nimeamini kumbe adui yako ni yule wa karibu yako, yani mama mzazi na dada yangu. Mnafanya shauri ili mimi niachane na mke wangu, inahusu nini? Ninaishi naye ni mimi,